Kwa sasa ukizungumzia industry ya muziki wa Afrika kwa makubwa ambayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka huu 2021, utamtaja Wizkid kupitia single ya Essence ambao kwa sasa imeset the record kupitia chart ya Billboard Hot 100, chati kubwa hii ya kimuziki kutokea nchini Marekani, kwa single hii kushika nafasi ya 10 kwenye chati za juu zaidi. Essence, Wizkid featuring Justin Bieber pamoja na Tems on Billboard Hot 100 inashika nafasi ya 10 na imeweza kuweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuingia kwenye chati hii kukaa kwa muda mrefu sana, lakini kazi hii kupanda kutoka nafasi ya 82 mpaka sasa nafasi ya 10. Tuliona reaction za watu mbalimbali, wadau wa muziki, websites, blogs, mastaa mbalimbali kutokea nchini Nigeria na wasanii kadhaa kulipokea hili kwa mikono miwili kwa appreciate hiki ambacho amekifikia msanii huyu kupitia muziki wake Wizkid L. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Don Jazzy siku ya jana aliweka hii screenshot ya Billboard Hot 100 ikionyesha hii chati nafasi 10 za juu. Nafasi ya 10 hapa ni Essence, Wizkid featuring Justin Bieber and Tems. Nafasi ya 9 ni Knife Talk ya Drake, Levitating ni nafasi ya 8 single kutokea kwa Dua Lipa. Nafasi ya 7 ni Kiss Me More ya Doja Cat. Olivia Rodrigo anashika nafasi ya 6 na Good For You single. Ed Sheeran na single ya Bad Habits anashika nafasi ya 5. Way Too Sexy single ya Drake inashika nafasi ya 4. Fans Like single ya Walker Harris inashika nafasi ya 3 na nafasi ya pili ni Industry Baby single kutokea kwa Lil Nas X na Jack Harlow. Nafasi ya kwanza ni Stay single ya The Kid Laroi pamoja na Justin Bieber. So unaweza kuona kabisa hapa Wizkid anazungumziwa, yupo kwenye hii list ya ngoma 10 bora kwenye chati hii ya Billboard Hot 100 akiwa ameungana na wasanii wengine kama Drake, Dua Lipa, Doja Cat, Olivia Rodrigo, Ed Sheeran, Walker Hayes, Lil Nas X pamoja na The Kid Laroi. Haya ni mafanikio mengine ya kimuziki ya msanii huyu N. Kupitia posti hii, Don Jazzy kwenye caption akaandika hivi: hongereni sana Wizkid L pamoja na Tems kwa mafanikio haya kupitia single yenu ya Essence. Hiki sio kitu kidogo, ni mafanikio makubwa sana. Mungu aendelee kuwabariki. Kisha akawatag Wizkid L pamoja na Tems. Sasa kwa sasa ambacho kinazungumziwa kupitia posti hii ambayo mpaka sasa ina likes 68,417 ni like ya msanii Davido. Kama unavyofahamu, kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 kumekuwepo na sintofahamu juu ya ukaribu kati ya wasanii watatu, Davido pamoja na Wizkid ambaye ni rafiki wa Burna Boy, yani ushikaji wa Burna Boy na Wizkid L, hawa wawili kwa pamoja hazipandi na msanii Davido Bet. Kwa mwaka wa 2021, mara baada ya tuzo za 63 za Grammy kufanyika huko nchini Marekani na Wizkid kuwa miongoni mwa washindi pamoja na Burna Boy, Davido kupitia Twitter aliwapa hongera na kusema kwamba hii ni kwa ajili ya taifa lao la Nigeria, na akaamua kuweka tofauti zake pembeni na kutoa appreciation kwa mafanikio makubwa ya wasanii hawa wawili. N kupitia like hii watu wametafsiri ya kwamba Davido ameshow love kwa mafanikio ya kimuziki ya msanii Wizkid L licha ya kwamba wana beef. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.